Habari ya asubuhi mtazamaji, karibu sana kwenye KumekuchaKishindo ya Superbrand ITV. Mimi naitwa Twalib Nasoro, tuko wote mpaka mwisho wa kipindi hiki nikizungumza na vijana kwenye nyanja kadha wa kadha. Leo tumerudi nyumbani kwenye muziki wa nyumbani Bongo Flava, kule ambako mimi waga na enjoy sana. Naomba nitengeneze kora kwanza kuonesha kitu ambacho nakiheshimu, au sio bana? Niko na msanii wa muziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava, anaitwa Geoffrey Hafidh aka Real Joff. Ni msanii wa Bongo Flava, nipo naye hapa leo tunapiga story. Mada yetu ni Bongo Flava mtaani. Bongo Flava mtaani. Kisikia ile neno ni kama yani ni kama wimbo hivi title eh? Lakini ni mada leo tunaijadili. Sawa bana. Nikukaribishe sana. Nitakwambia baadaye jinsi gani unaweza kupiga simu kuchangia ama kutoa maoni, kama unaweza kuuliza swali kuhusiana na hiki ambacho tunachangia hapa au tunachozungumzia hapa. Lakini pia fahamu ya kwamba tupo mubashara kupitia YouTube na Facebook at ITV Tanzania. Ingia hapo ukiandika ITV Tanzania utakuwa unatazama hiki kipindi moja kwa moja ama mubashara, wazungu wanasema live. Tupo na Comfy Gel, yani mafuta ya kupaka ambayo yanakuweka katika hali nzuri kabisa, ngozi yako inaacha nyororo na ikiwa na unyevu. Umeona bana, unakuwa unang'aa soft mororo kama unavyoniona hapa. Hii ni Comfy Gel. Nashukuru kwa kuweza kuwa na sisi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mwanangu Real Joff, mzeni aje?
Yes. Ni poa kwanza brother.
Kitani gudi.
Da, Mungu anasaidia.
Sawa sawa. Tukiangalia muziki wa Bongo Flava bwana Joff, kila mmoja ana staili yake ya kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ni kweli, ni kweli.
Na kila mmoja anawakilisha mtaa wake kwenye Bongo Flava.
Yes.
Kenda nchini Marekani, Jay-Z ama Jigga anajivunia kutoka Brooklyn.
Mm. Kweli kabisa.
Brooklyn baby, jua zile.
Yep.
Nas Escobar, QB, Queensbridge, you know.
Mm. Yeah.
Yani zile pale zile. Mwingine anajitapa tu katoka New York, New York na vitu kama hivyo.
Kweli kabisa. Mm.
Na sisi tunabeba mitaa hivyo hivyo. Tumeona kwa Tanzania kuna wasanii wana represent mitaa yao, wana represent mikoa yao na vitu vingine kama hivyo.
Kweli kabisa. Yep.
Nikianza na Real Joff.
Naam.
Real Joff aliingiaje kwenye Bongo Flava? Kwa maana kwamba kuingia kwenye mziki.
Na
Nini kilifanya Real Joff akaingia kwenye mziki? Njaa au nini? Yani unajua kila mtu ana style yake. Mimi bwana nisikia njaa tu nikaona naweza kuimba fresh nitatoka.
Actually, cha kwanza mi babangu alikuwa anapenda sana mziki, japokuwa alikuwa ni mcheza mpira, lakini yeah.
Tulia kwanza wewe. Baba anapenda mziki japokuwa mcheza mpira.
Alikuwa anapiga sana boli.
Ashawahi kucheza timu kubwa?
Kipindi hicho zamani sana huko miaka ya zamani mwenyewe nilikuwa janki sana.
Ilikuwa inawezekana tunamjua. Unajua sisi wengine tunazungumza na wakongwe kidogo.
Ilikuwa kitambo ni kweli kabisa.
Enzi ya kina Marota, Soma, Ball Juggler, sisi tushakuwepo bana. Anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa jina maarufu alikuwa anatumia Kambarage.
Kambarage.
Ndio ilikuwa jina maarufu sana ambalo alikuwa anatumia, lakini kiukweli alikuwa anapenda sana mziki kipindi enzi za uhai wake, akawa ananichukua tunaenda uwanjani hivyo. Kwa hiyo nafikiri ile upendaji wake wa muziki ndio ulipelekea mimi pia kuwa na talent hiyo hapo. Ya, ila japokuwa kuwa mwimbaji, ila mimi safari yangu ilianzia huko kwa
Kwa hiyo kwa sababu baba alikuwa anapenda mziki, mnaenda kwenye mziki, kwenye matamasha, wewe unaona ukaona ukapenda kuwa mwanamuziki.
sana sana. Yeah. Na nikajikuta na ile talent, navutiwa na kile kitu, alafu nahisi tu ni kipaji tu asilia.
Yeah.
Yep.
Okay. Toka umeanza mziki umesha rekodi ngoma ngapi mzee wangu?
Bro, ni nyingi sana, nyingi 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 sana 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 sana, hata 7, 8, 9 zinafika.
Yeah. Zile ambazo zimeshaachiwa official kwamba nikiingia kwenye YouTube account ya mwanangu Lil Joff kuna ngoma kadhaa pale nitazikuta. Ziko ngapi?
Kuna Kumbe ni Ndugu nimefanya na Naili, Unanionea nimefanya na Nay wa Mitego, Bora Niende nimefanya na Best Nasso, kuna Stella, kuna Paulina, ya zipo nyingi kiukweli.
Yeah. Naili, Nay wa Mitego. Nay wa Mitego namjua, Naili mimi namfahamu.
Yep. Yes.
Kwa sababu ni moja kati ya vipaji ambavyo vinakuwa naviona mtaani. Kuna mwingine amfahamu Naili.
Kweli kabisa.
Uone kwamba kutumia msanii ambaye hana jina inaweza ikakudumaza kwenye mziki. Though simaanishi kwamba Naili hana jina, man, ana jina kubwa, lakini huwezi kumweka kwenye wale A-list.
Naam. Ni kweli kabisa.
Ukisema wasanii wakali sasa Tanzania 10, huenda usimtaje.
Okay.
Labda ukuogopa hiyo, kwa sababu kuna mwingine anatoka kwenye mziki anasema mimi lazima nitumie majina makubwa. Nitamshirikisha Diamond ngoma langu la kwanza, la pili namshirikisha Alikiba. La tatu Harmonize, unaambiwa lazima nitoke.
Kweli kabisa.
Kwako hiyo kuibeba, kwa sababu unaona nakutana na wasanii ambao wanasema naogopa kushirikisha wasanii ambao labda hawana fan base kubwa, pengine nitashindwa kutoka.
Yep.
Kwako kuogopa labda kushirikisha watu kama hao, ukiacha Nay wa Mitego, ukiacha Best Nasso.
Okay. Naili kwanza mi niliangalia uwezo wake. Alichokifanya, alifanya kitu kikubwa zaidi hata ambaye ningemshirikisha Lina au aidha ningemshirikisha Maua Sama kipindi hicho. Niliangalia uwezo, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kile ambacho tulikifanya Watanzania walikipokea na yani kilikuwa kitu kikubwa zaidi ya
Yeah.
Ndio.
Yeah, ipo hivyo. Kwa hiyo niliona ni uwezo wake ni mkubwa, nikaona hata nikimweka tutafanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho.
Hii familia ya watu watatu umenitajia hapa unaowashirikisha ni kama familia ambayo inatoka kwenye chain moja.
Yep. Yeah.
Nay wa Mitego, Best Nasso, hata Naily pia.
Naam.
Mara nyingi amekuwa akishiriki sana kazi pale sometimes nini Free Nations.
Kweli kabisa. Free Nation kweli.
Yes man, na nafahamu kwa sababu ya ukaribu wa Nay wa Mitego na wasanii ambao wapo kwenye njia ya kutafuta nafasi kutoka, kwa sababu amekuwa akiwasaidia akiwatoa chini. Ukiangalia mfano mzuri, msanii anaitwa Mtafia pia ameweza kumtoa mkoani kamleta Dar es Salaam na mtangaza saizi anakuwa mkubwa.
Naam. Ni kweli kabisa. Yeah.
Labda kuna nini pale? Maana naona kama ni familia ile. Je, kuna uhusiano wowote kati ya kazi zako za muziki na Free Nation?
Nikizungumzia Free Nation, Free Nation naweza kusema ni upande wa Brother Nay, lakini Nay ni mtu ambaye amenisupport toka muda mrefu sana, yani toka sijui studio mpaka leo hii hapa. Nikimzungumzia mtu kama Best Nasso ni mtu ambaye amenilea mimi, kwa hiyo tunajikuta tuna roll kwenye ile chain kwa pamoja kwa sababu ya ile ukaribu wa Nay na Nasso, ukaribu wangu mimi na Nasso, kwa hiyo tukajikuta tunakuwa as family. Kwa ndo maana hata zile collab zilikuwa rahisi kupatikana, japokuwa Nay pia kufanya collab na mimi aliangalia uwezo wangu kwa kipindi hicho na hivyo, kwa hiyo ndo maana ikazaa ile collab, lakini hakunibeba tu kwa sababu ilikuwa ni family eti ngoja nimbebe kwa sababu ni mwana au ni mdogo wetu. Aliangalia pia uwezo wangu, je, tukifanya kitu kitafika sehemu fulani? Kwa ndo maana tuka create ile unanionea mpaka hapo ilipofikia. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa. Okay. Kwa hiyo kwa maana kwamba Nay unafanya naye kazi kama brother, mwana ambaye mpo kwenye chain moja na role, na una kazi zako zote unafanya chini ya studio yake, kwa sababu nafahamu Nay anamiliki studio kubwa Free Nation. Ukizungumzia Free Nation ni moja kati ya studio kubwa na zinatoa hit nyingi sana hapa nchini, na wasanii wakali tu wakubwa wengi wamepita hapo, na maproducer wengine wakali wakubwa wamepita hapo.
Yes.
Je, kuna kazi ambazo unazifanyia hapo au labda ni ushikaji tu ikitokea ndio itoke? Wewe kuna sehemu zako ambazo unazifanyia kazi?
Hapana, mi kuna sehemu zangu ambazo nafanyia kazi. Alafu isitoshe sina mkataba na mtu yoyote wa kusema labda napangiwa nifanye studio. Mi nafanya na producer yoyote ambayo nitahisi anaweza kufanya kazi yangu vizuri. Kwa nafanya studio yoyote ile, lakini sio kwamba labda nafanya Free Nation tu, hapana, ila nafanya studio yoyote ile ambayo nitakayoona producer huyu anafaa kwa kipindi hiki kufanya kazi yangu vizuri, basi nitafanya naye. Ndio maana umeona nimekuwa nikifanya kazi nyingi sana actually na Maximizer. Nimefanya kazi na Mr. T-Touch, nimefanya kazi na Mazuu, nimefanya kazi na wa producers wengi sana sana, mpaka leo hii nimefanya hii hapa kwetu na Java Boy ambaye ni producer mdogo kabisa.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Tuzungumzie kwetu kwenye utando hapa sasa. Kwetu ni ngoma ambayo imezungumzia nini?
Kwetu ni ngoma ambayo imegusa nyanja tofauti tofauti actually, yale matukio ya mtaani kwetu, yani matukio ya mtaani mtaani ambao unakuta mitaa fulani na matukio hizi hizi. Unajua yale maisha ya uswazi uswazi, sisi ni watoto wa mtaani ambao tumekulia mtaani.
Una represent kitaa gani mwanangu?
Hatujakaa tuseme Vingunguti.
Yeah. Sio tuseme Vingunguti.
Yeah, mimi natokea Vingunguti. Nasema natokea Vingunguti japokuwa
Kusema tuseme Vingunguti, yani kama hiyo Vingunguti yenyewe kama haina uhakika ndo jina lake au si pale ni Vingunguti.
ni Vingunguti, lakini kwa sasa hivi sikai huko, lakini kule Vingunguti ndio imenikuza.
Kwenye machinjio. Okay.
Yeah.
Sasa hivi unakaa wapi mzee?
Sasa hizi naishi Tabata.
Tabata.
Yeah.
Sogea kwa Walabata. Wanasema wasanii wakishapataga majina na ama makwao mzee.
Tabata.
Ndio kutokea wewe.
Hapana. Na chingine pia unajua ukikaa sana home unalemaa. Leo hii labda nisingefika hapa kwa kufanya interview na Twalibi and then ningekuwa home. Lakini leo hii nimetoka home, nimepigana mpaka harakati zinaendelea. Kwa hiyo kukaa nyumbani pia panalemaza.
Sawa sawa.
Alafu mtoto wa kiume lazima utoke ukatafute nini, unajua?
Riziki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mwanaume kuhangaika, pilika.
Ni kweli kabisa kwa sababu
Mwanaume asifii sura. Ukiitwa handsome boy maana yake hujui kufanya kazi, watu wanasema watoto wa mjini. Sio ni kweli?
ni kweli kabisa.
Ah, wewe kuna handsome boy wanachapa kazi, wewe achana na hizo habari.
Ni kweli kabisa.
Umeona bana? Yeah man. Kwa hiyo mtu akienda kuisikiliza kwetu anakwenda kupata ujumbe gani?
Naam. Kwetu ina ujumbe tofauti tofauti. Nimejaribu kukanya, nimeelimisha, nimeburudisha pia, kwa sababu mle nimezungumzia vitu tofauti tofauti. Mfano kama mitaani unakutana na watu labda zile kurogana mchana kweupe, sijui kukutana na vichanga jalalani, vitu kama hivyo. Yani matukio ya ajabu ajabu, yani vitu kama hivyo ambayo yanafanyika mtaani, na mtaani lazima ukutane nayo.
Ambao anafanyika mtaani. Sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hapa inafahamika kama KumekuchaKishindo. Niko na Geoffrey Hafidh, mwite Real Joff, msanii wa Bongo Flava kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Yes, Madon members. Yep.
Mada tunazungumzia Bongo Flava mtaani. Kumbuka tuko na udhamini mkubwa kabisa wa Comfy, yani mafuta yanaitwa Comfy Gel ambayo yanapatikana katika ujazo wa kwenye kopo ndogo tu ambayo inabebeka, unaweza ukaweka hata kwenye pouch ikakusaidia. Umemaliza kula pale, labda kwa mamalishe au wapi, ukinawa mikono yako ili kuondoa ile mipauko mkononi, unaweza ukachukua ile kidogo ukapaka. Pia unaweza ukapaka sehemu yoyote mwilini na kufanya uwe nadhifu muda wote. Tukatazame video kutoka kwa Real Joff inaitwa Kwetu. Baada hapo nitakuja nitaunganisha na upokeaji wa simu kupitia nambari ambayo nitakuja kukutajia nitakaporudi hapo. Kumbuka tuko mubashara pia kupitia YouTube na Facebook at ITV Tanzania.
Mtani kwetu polisi ndo adui, mtani kwetu waishi mikiki. Oh. Hata kwetu wapo wakosekani, hata kwenu wapo binadamu, hata kwetu wapo hawakosi kabisa, hata kwenu wapo yeah. Hata kwetu wapo tu. Mtani kwetu kugombana kawaida, umbeombea mwingi kusutana kawaida.
Kagita katamu, kagita katamu mzee, kagita kale kale, kagita kale kale, kagita.
Hatari sana, hatari sana.
Producer nani?
Anaitwa Java Boy, Java Boy, yeah.
Java Boy. Ile gita ni live au ni gita ambayo labda mmeichop sehemu?
Ile gita alipiga live.
Hatari.
Alipiga live.
Hatari sana.
Bwana mdogo anatisha sana kiukweli.
Unajua wakati inaanza pale nikasema Les Wanyika wale pale.
Naam.
Sema Les Wanyika labda wamemwacha mtoto wao. Umeona?
Ni kweli kabisa.
Lo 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 lile le le lile oh oh.
Lele lilo, oh, oh.
Tantana. Nikataka nilize ile gitangu naijua mimi tunu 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 tunu. Miaka hizo mzee unanikumbusha enzi hiyo mimi nasoma middle school, ushasoma middle school.
Hapana.
Unaijua hata middle school?
Yaani ndo naisikia kwako wewe.
Enzi yetu sisi tunasoma kulikuwa hamna mtu wa mwisho.
Kweli?
Kila mmoja namba moja.
Da.
Mimi nilikuwa wa kwanza darasani. Sijawahi kuwa wa mwisho. Naona namwambia mwanae hivyo, mimi nilikuwa wa kwanza darasani na mwisho siku ya kwanza. All in all, bonge la ngoma mzee wangu. Kama utakuwa na maoni, ushauri au vipi, unaweza ukapiga simu size kupitia nambari ya 0759427888.
Ya, shukrani bro.
Piga simu hapo, uliza maswali, toa maoni ama una ushauri gani kwa kijana wetu Real Joff.
Naam.
Ngoma umesikia hii hapo inaitwa Kwetu. Binafsi yangu mimi nimeipitisha 100 100.
Yep, shukran, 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 shukran.
Sijasikia sehemu ambayo naweza nikaboreka nikasema hapa kama sijamuelewa. Flavor nzuri, beat nzuri, bongo flavor inachezeka.
Yep.
Unasikia gita nzuri, kasikika anachokiongea, ujumbe umesikika.
Dua, dua, dua nene.
Kilichozungumziwa labda mitaa sijui ya huko mbalimbali kwenye watu wenye pesa zao ndo alifanyike. Ila kwetu mitaa yetu sisi, kwetu sisi ya mambo yapo.
Mbele mbele huko. Mtani kwetu yapo. Naamini hata mtani kwako yapo kiukweli.
Msanii anapotengeneza idea kuna vitu huaga anaviona. Wewe uliangalia nini kabla ya kutengeneza idea ya Kwetu?
Ndo maana nilisema kwa sababu nimekulia Uswazi, hivyo vitu ni vitu ambavyo nakutana navyo, naviona, nakuwa naviona. Kwa hiyo nilitaka nitengeneze kitu cha utofauti, yani ni ili kuzungumzia mitaa, kwa sababu hivyo vitu vinakuwaga vipo vinafanyika. Nikaona kwa nini nisije na idea hii ili niwe tofauti na wengine, kwa sababu sasa hivi idea nyingi mtu ataimba na kupenda, nimekumiss baby. Kwa hiyo nikaona hemu acha sasa hivi na mimi nijaribu kujitofautisha na wasanii wengine. Ndio maana nikafanya idea ya kwetu hii hivyo.
Okay. Ibrahim kutoka Sengerema, karibu sana kwenye KumekuchaKishindo ya ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Ndiyo, nakusikia ndugu.
Karibu sana kama una maoni, maswali au ushauri ama una lolote kwa ndugu yetu Real Joff.
Asante sana. Wimbo wake nimeupenda sana na una ujumbe sana.
Yep, shukran, shukran.
Ni hivyo tu.
Cha kufanya mimi namuomba aongeze bidii ili aongeze kutuletea vitu vipya sisi wapenzi wake na watazamaji wa kanda ya Ziwa ili tukapate kwenda kumsikia.
Kweli. Ya, shukran bro. Juhudi zipo na ndio maana najitahidi kutengeneza vitu vizuri. Ukiangalia nyimbo yangu ya kwanza mpaka leo hii hapa nilipofika, naongeza juhudi na utofauti upo mkubwa brother.
Asante sana, hapa nipo na kuangalia live kabisa bila chenga.
Dua nene brother, Geita nitakuja, nitakuja, nitakuja. Tuendelee kusapotiana tu.
Asante, kaza msuli, wewe ndio mwanaume.
Haina shida brother.
Asante sana Ibrahim kutoka Sengerema. Anasema hapa anakuangalia saizi live, yani fresh kabisa kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Yeah.
Tuko mubashara kabisa. Hii ni KumekuchaKishindo kwa udhamini mnono kabisa wa mafuta ya Comfy. Muone bana, leo tunazungumzia Bongo Flava mtaani. Shiona? Okay. Baada ya kuangalia hii hapa Kwetu, au sio bana eh?
Yes.
Nimeona kidogo umetoka kwenye ujumbe ambao tumezoea.
Mimi nilivyoona kwetu labda nilihisi pengine labda mchumba unataka umpeleke kwenu au labda kwenu ndo hali mbaya utampelekaje na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ukuogopa kwamba watu wanaamini soko liko kwenye mapenzi, soko lipo kwenye starehe sana. Wewe umeamua kuzungumzia mambo ya mtaa ambao pengine watakusikiliza watu ambao wao wanaamini hawanunui mziki.
Kilichonishawishi pia ni ku create utofauti. Sasa hivi mapenzi yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo naamini ningewagusa, naamini nimewagusa watu wengi sana. Au kipindi nafanya idea nilijua kabisa nikifanya hivyo nitawagusa wazee, watoto, vijana, yani rika lote. Kwa hiyo naamini kwetu, kwa jinsi nilivyoanza hata ile intro ya mwanzo nilikuwa na maana yangu, nikajua kabisa lazima nitamgusa hata mzee, mtu mzima kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho nimekifanya.
Sure.
Ya, kwa hiyo ndio maana nilicreate hivyo, nikajua kabisa lazima nitagusa rika zote.
Mzee wangu na management.
Hapana, sijabahatika kuwa na management, napambana as mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Yeah, brother.
Anyways, kwa mfano tukitaka sasa kufahamu nyimbo zako zinapatikana wapi, platform zipi, mtu anataka saizi aingie akaone hilo goma pengine vizuri, maana hapa tumelipiga kati pengine mwingine ukatoka kuamka ajielewelewe vizuri, sasa nataka akae baadaye alirefresh vizuri, analipata kwenye kupitia platform zipi?
Okay. YouTube channel natumia Real Jofu hiyo hiyo. Ukiandika kwetu tu itakuja kwenye YouTube channel. Platform zote natumia Real Jofu, Instagram, Facebook, Real Jofu ya
Real Jofu ya R E
REALJOFU.
Jofu ya Kiswahili kabisa.
Ya Kiswahili kabisa Real Jofu.
Nataka kuleta swag mzee.
Yeah.
Yeah man. Hiyo ni upande wa mitandao ya kijamii.
Naam.
Mtu akitaka kupiga simu pengine anataka kukutana na wewe sasa, labda mzungumze, kwa sababu kiukweli naongea kitu ambacho kama nitakuwa muongo baadaye utaniambia bro muongo.
Naam.
Nina imani tukitoka hapa kuna simu itapigwa jambo zuri kwa hii ngoma, afu nakosa management.
Naam. Yes. Kweli kabisa.
Namba ya simu
Namba ya simu ni 07 15 50 50 77.
nirudie tena.
Ni 07 15 50 50 77. Hiyo namba yangu mimi mwenyewe unanipata moja kwa moja.
Kwa hiyo mtu akipiga kwenye hiyo namba fresh anakupata
Yeah, akipiga kwenye 07 15 50 50 ananipata.
0715 50 50 77.
77. Yeah, brother.
Haya bana, poa poa. La mwisho tu kwa wapenzi wa muziki wa kizazi kipya hususan wanaompenda Real Jofu, na pengine shukrani zako kama wangeamua kutoa shout out kwa watu ambao wamekufikisha hapo.
Cha kwanza kabisa toka naanza mpaka hapa nilipofika, wananisupport mashabiki zangu, pia na mabrother tofauti tofauti, ikiwemo wewe brother ambaye leo hii umeweza kufanya nimeonekana nani ITV.
Amina.
Akiwemo brother yangu Dijaro Arungu ananisupport sana bro, kiukweli.
Yeah.
Mabrother wengi siwezi kuwamaliza kuwataja, wengi wengi, media tofauti tofauti, Msami, yani hivyo, yani ni mabrother wengi kiukweli siwezi kuwamaliza.
Yeah.
Cha mwisho mashabiki yangu, video yangu ipo YouTube sasa hivi, unaweza kuingia pale Real Jofu au ukaenda kwenye bio yangu ya Instagram Real Jofu, kibonyeza na kupeleka kwenye channel YouTube yangu. Utaangalia nyimbo zangu tofauti tofauti kuanzia Stella, Unanionea, Kumbe ni Ndugu, yani toka naanza huko nyuma mpaka hapa kwetu nilipofikia. Kwa hiyo hivyo tu, kikubwa ni support. Waendelee kurequest pia kwenye media tofauti tofauti, nyimbo ipo, radio tofauti tofauti. Yeah.
Big up sana mzee.
Shukran sana brother.
Fresh. Mimi nishukuru sana kwa wewe uliokuwa nasi, nishukuru pia kwa Comfy Gel kwa kuweza kutupa pumzi kwa dakika hizi zote mpaka sasa hivi tunafikia mwisho. Shukrani zangu za dhati ziende kwa cameraman Abdallah Haji, mzee wetu hapa. Vision Mix alikuwa Anna Kivembele, Desderia Dominic yeye alikuwa kama producer wa kipindi, Michael Gabriel ama Mkaka unaweza kumuita hivyo, ni soundman, Ben Msofe ni technical, mimi naitwa Twarib Nasoro, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa. Baadaye saa 8 za mchana tutakutana Club 101 ya Capital Radio na Capital TV. Bye bye.